Simba anaenda kukutana na kundi la namna gani akiwa yupo pamoja na RS Berkane kutoka Morocco, Gendarmerie kutoka nchini Nigeria, pamoja na Memos.
Niger. Moses, Ivory Coast.
Simba anaenda kukutana na upinzani wa namna gani kwenye kundi lake?
Of course ni upinzani mzuri. Ni upinzani mzuri ambao kama Simba ilishawahi kupata matokeo chanya dhidi ya klabu bingwa mwenye rekodi ya kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika mara nyingi zaidi kuliko vilabu vingine vyote, kwa maana National Ahly, kama alishawahi kupata matokeo chanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, maana yake ni kwamba hakuna timu nyingine ya Afrika ambayo anaweza labda kuwa na wasiwasi nayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa rekodi kama hizo ndio huwa zinasaidia kwenye kutengeneza confidence na kuwajenga wachezaji kisaikolojia, kwa maana hizi timu nyingine ndio ukiangalia kwenye kundi D, timu ambayo ina rekodi labda ya kuwa na mafanikio kubwa ni RS Berkane ya Morocco, ambayo ndio imeshawahi kutoa ubingwa na ilitoa ubingwa wa hili kombe la Confederation 2018 nafikiri na 2019. Kwa hiyo yani 2018 kuelekea 2019, yani walitoa ubingwa mara moja. Kwa hiyo ndio timu pekee ambayo unaweza kusema kwamba ni giant ambayo of course ndio katika level hiyo, timu ambayo waga inaingia katika level hiyo, malengo ya timu kubwa huwa ni kutoa kikombe na wala sio vingine. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya Simba kuwa na kwanza psychologically motivated kutokana na performance ya michezo ya kombe la klabu bingwa msimu uliopita, lakini pia kuwa na utashi wa kutaka kufikia malengo ambayo moja kati ya sababu iliyopelekea kumuondoa kocha aliyeondoka ilikuwa ni kutokufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka sasa hivi Pablo anajua kwamba sababu iliyomfanya aondoke kocha mtangulizi wake ilikuwa ni kutokufanya vizuri. Kwa hiyo njia pekee ya kuwafanya Simba wawe comfortable ni kufanya vizuri, kwa maana ya kufika kwenye robo finali na pengine hata kutoa, kwa sababu kama msimu uliopita ilikuwa klabu bingwa akafika kwenye robo finali, maana yake ni kwamba kwenye Confederation basi ufike hata nusu finali au pengine hata finali na pengine hata kutoa kikombe, kutokana na record, lakini pia kutokana na ubora wa kikosi walionacho ambacho umeshathibitika kupitia michuano hii ya kimataifa.
Naam, twende kuziangazia hizi klabu shindani ambazo zinaweza kukutana na Simba Sports Club kabla hatujaja kwa Simba wenyewe. Pengine wengi wameisikia RS Berkane kwa miaka hivi karibuni kutokana na wachezaji pamoja na kocha Florent Ibenge ambaye pengine RS Berkane ina ukubwa kiasi gani kiasi cha kuitisha Simba?
Of course ni klabu kubwa, kwa sababu unapozungumzia mataifa ya Afrika ambayo ndiyo yanaonekana kudominate michuano ya vilabu barani Afrika, iwe ni mashindano ya klabu bingwa, iwe ni mashindano ya kombe la shirikisho, ni mataifa manne. Huwezi kuacha kuitaja Misri, huwezi kuacha kuitaja Morocco, huwezi kuacha kuitaja Algeria, huwezi kuacha kuitaja Tunisia. Vilabu kutoka mataifa haya manne ndio vimeonekana kudominate, na miaka hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia hata kwenye fainali zinacheza klabu za kutoka Tunisia, kutoka Misri, kutoka Algeria. Sio mwaka mmoja, sio mwaka miwili, sio miaka mitatu. Kwa hiyo RS Berkane ni miongoni mwa vilabu vikubwa, ndio ni klabu ya siku nyingi sana, na yenyewe ni tangia miaka 30 na iliundwa kama rekodi ya Simba miaka 30 na klabu ya RS Berkane na yenyewe ilianzishwa miaka 30 na, lakini mafanikio especially kwenye michuano hii ya vilabu barani Afrika, mafanikio makubwa iliyowahi kuyapata ni mafanikio ambayo imepata hivi karibuni 2018 2019, ambayo ni kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho, ambayo ndio msimu huu pia inashiriki kombe hilo, na kikubwa ambacho inanufaika nacho ni kuwa kutoka Morocco. Yani siku zote klabu, ubora wa klabu huo unatokana kwanza na ubora wa ligi. Ushindani ambao wanakutana nao kina Raja Casablanca, kina Wydad Casablanca, ndio ushindani ambao unawajenga na kuweza kuperform katika michuano hii hapa ya vilabu kwa barani Afrika. Kwa hiyo ni miongoni mwa manufaa ambayo wanayapata tu kwa sababu wanatoka Morocco. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa mataifa kama ya kwetu sisi Tanzania, na sisi tunatamani kuwe kama vile Morocco, kwa maana ya vilabu vinavyoshiriki ligi ya NBC Premier League, tunatamani na sisi viwe vinafanya vizuri kutokana na ushindani ambao kadiri unavyozidi kujengeka ushindani ndio huwa unazidi kuvijenga vilabu kuweza kushindana katika level hiyo ya kimataifa kama hivyo RS Berkane. Lakini kwa vilabu vingine of course kama kina ASEC Mimosas, ASEC ni klabu ya siku nyingi, lakini miongoni mwa manufaa ambayo ina rekodi yenyewe ASEC ni academy ya kutoa wachezaji. Ni miongoni mwa vilabu vya Ivory Coast ambavyo vimefanikiwa kuweza kukuza wachezaji na kuuza wachezaji nje.
Yani ni klabu ambayo ina rekodi ya kuuza wachezaji, akina Yaya Toure, kina Kolo Toure wamepitia hapo. Kwa hiyo kwa mafanikio kwenye kutoa kombe hawana mafanikio hayo, ingawa wamekuwa wakifika kwenye hatua ya robo finali, nusu finali, lakini kwenye kutoa kombe la Afrika bado hajafanikiwa kutoa. Lakini ni klabu kongwe kwa sababu ni klabu ambayo moja kati ya motivation ya wachezaji ambayo huwa inatumika ni wachezaji wanajua wakiperform pale huwa wana network kubwa ya kuweza kupata vilabu barani Ulaya, na wachezaji wengi ambao wanatoka Ivory Coast wamepitia ASEC Mimosas, na sio Ivory Coast tu, hata kutoka Ghana, kutoka Nigeria wamekuwa wakipitia pale kwenda kupata vilabu vya kuchezea Ulaya. Lakini hawa wanajua wanatoka Niger, sio klabu ambayo ni kubwa sana. Ndio ni klabu kubwa, lakini ligi ya Niger sio ligi ambayo labda ina ushindani mkubwa sana ukalinganisha labda na ligi ya Algeria, Tunisia, Morocco au ya Misri au hata ya South Africa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinatoa nafasi kwa klabu ya Simba kuweza kufanikiwa kama itajipanga vizuri, lakini katika mechi za nyumbani, kwa sababu siku zote unajua uzuri wa ratiba kama hizi ambavyo zinatoka, yani kuanzia day one, yani kuanzia hivi leo ratiba imetoka tayari, tunaamini, sio tunaamini, na ndivyo ilivyo. Makocha wa timu zote hizi mbili tayari wanaanza kukusanya taarifa za wapinzani wao na kuanza kufanya mazoezi, kuandaa program kwa ajili ya kukutana na wapinzani. Yani mpaka sasa hivi ninavyoamini, mpaka sasa hivi najua mwalimu Pablo sasa mpaka sasa hivi lazima tayari atakuwa ashakusanya taarifa za vilabu hivi. Kina Gendarmerie ameshakusanya taarifa, yani bado anaendelea kukusanya taarifa za vilabu hivi. Hivi by the time ratiba inatoka, wanaanza kucheza lini, tayari anaingia na proper strategy kutokana na zile taarifa ambazo wameanza kuzikusanya kuanzia siku ya leo ambayo ndiyo siku rasmi imetangazwa kwamba wewe mpinzani wako atakuwa huyu na huyu na huyu.
Naam, na tukisalia kwenye kundi hilo, pengine Simba kundi lilopo kundi D, umecheza mpira Ally Mayai, unalichukuliaje hili kundi? Unaweza ukalitathmini vipi? Pengine ni kundi la namna gani? Kundi la kifo ama ni kundi mchekea?
Kwa Simba sio kundi la kifo. Ningekuwa amepangwa labda na FC Berkane yuko pale, akawepo tena TP Mazembe, akawepo tena mwingine Giant labda kutoka South Africa, hapo tungeweza kusema kwamba ni kundi la kifo. Lakini tunapomuona mmoja tu labda RS Berkane, ndio unaweza kusema kwamba yule, kwa sababu tayari ameshatoa ubingwa na ni mtu ambaye anatisha, sio kazi rahisi kupata alama 3 kutoka Morocco na of course hata nyumbani, lakini kwa Gendarmerie kutoka Niger na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, bado Simba huwezi kusema kwamba yupo kwenye kundi la kifo. Kwa hiyo ni kundi ambalo unaweza kusema kwamba ni kundi la wastani ambalo Simba kama watajipanga vizuri katika mechi za nyumbani ambazo walishathibitisha katika msimu ule walioshiriki klabu bingwa, kama walishathibitisha matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani, kama watajipanga vizuri kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, wakifanikiwa kupata alama 9 katika mechi 3 za nyumbani, possibility ya kuweza kuingia hatua ya robo finali ni kubwa sana kutokana na ushindani ambao tunatarajia kuuona kutoka katika timu hizi. Lakini mechi ambayo naiona ni ngumu kabisa katika zote hizo mechi 3 ni mechi ya kule Morocco, ndio ngumu kuliko mechi ya Ivory Coast wala kuliko mechi ya Niger.
Na pengine kwa tathmini yako, ikikubidi kutupa karata, nani unampa nafasi ya kufanya vyema kwenye kundi hili? Kwa tathmini yako ya kiuchambuzi, kuna timu ambazo lazima zitakuwa zina nafasi kubwa,
Huwezi kuacha kutaja timu kutoka Morocco. Huwezi kuacha kutaja timu kutoka Morocco. As far as RS Berkane wako pale na wanatoka Morocco, it's obvious wao lazima watakuwa ndio hata kwenye wakati wa kupiga nani, ni miongoni mwa timu ambazo ni giant, yani ni timu giant pamoja kutokana na rekodi aliyokuwa nayo katika michuano hii ya kimataifa, lakini pia na ubingwa ambao ulitoa 2018 2019. Kwa hiyo wale Berkane huwezi kuacha kuwataja, lakini hawa wengine sasa inategemea na matokeo atakayokuwa anayapata. Lakini kwa RS Berkane hapana shaka ndio timu ambayo unaweza kusema kwamba ina nafasi na ndio yani inatazamwa kwa jicho la kuwa giant, wakati hawa wengine wote kina Simba bado, yani ukiangalia na nani Gendarmerie, lakini pia hata ASEC ndio ni timu kubwa, lakini bado zinaweza kuwa na nafasi kama zitajipanga vizuri. Lakini kwa advantage nafikiri anapewa on, manake hiyo ni theoretical advantage anapewa RS Berkane. Mimi nampa RS Berkane.
akifuatiwa na nani?
Sasa hapo ndio Simba anaweza kawa nafasi hiyo, yani kama Simba kutokana na rekodi alizokuwa nazo za matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani, hapo anaweza Simba akaingia kutokana na rekodi aliyokuwa nayo, lakini pia kutokana na namna ambavyo ameonekana kuwa na uwezo wa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, kwa sababu mechi hizi zote za vilabu barani Afrika, vilabu vizuri vyote ambavyo tunaviona leo hivi vimefanikiwa, Mafanikio makubwa wameyapata kwa matumizi mazuri ya uwanja nyumbani. Ndio kwanza huwa kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika, lakini ukishapata matokeo yako katika uwanja wa nyumbani huwa ni rahisi kwenda kuyalinda kwenye mechi ya away, kitu ambacho kwa Simba katika msimu uliopita amefanikiwa hata kuwafunga mabingwa Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa Simba naweza nikawa na nafasi hiyo ya kutumia nafasi ya pili.